Naam, dakika 90 za mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba dhidi ya National Al Ahly live kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa zimetamatika. Mnyama amekalia kutikavu, mnyama amekalia wanyoya baada ya kutandikwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa leo. Mambo ambayo huenda yakaweza kuwa magumu kwenye mchezo wa marudiano baada ya matokeo ya leo, kiasi ambacho kinaonyesha mashabiki kuweza kukatishwa na tamaa kwa kiasi kubwa baada ya kushindwa kupata ushindi katika mchezo wa leo. Baada ya mchezo huu tumefanya mahojiano na wadau pamoja na watu mbalimbali ambao wameushuhudia mchezo huu, na haya ndiyo maoni yao juu ya kile ambacho wameweza kukiona.
Nasemaga mimi ni mwanachama kabisa alialia. Najua kinachofanyika kwenye timu yetu sisi. Sisi tumeenda kusajili wachezaji wa mafungu. Hatutendei haki sio wanachama, hatutendei haki wengine. Kuna mashabiki wengine wanapiga kelele. Mimi nateka nyumbani.
Uhondo, naomba na mimi nioje jamani, wazee wa Uhondo.
Mimi natoka nyumbani kuja kuangalia mpira.
Uhondo TV, naomba na mimi nioje jamani.
Siji kuangalia madudu madudu. Kwa sababu gani? Yanga wana timu. Kwa sababu gani nakwambia? Kuna mtu akiingia kutoka kwenye benchi unajua huyu anaenda kufanya kitu. Sisi Simba hatuna mtu kama huyo. Tunaye.
Mmemwacha Moses Phiri, mmemwacha Baleke, sasa
Hakuna. Unachukua Koblani na Jobe.
Na ndio maana unakuja kumchukua Kobra huyu kweli anakuja kucheza ligi. Mpira mimi nimecheza. Unaona, baada ya kuvunjika mguu nikaachana na swala la mpira. Mpira tunaocheza Simba sisi tusitegemee kufika mbali. Sisi tunakuja kusapoti timu tu ili mradi msimu uishe, lakini tujipange kwa msimu ujao. Tukitoboa kwenda huko hatuwezi kutoboa kwa stari yoyote.
mlishaambiwa muombe msamaha Essomba Onana, mmemuona leo?
Essomba Onana kacheza mpira lakini sawa. Kuna watu ambao wanaingia wanacheza mpira. Kacheza mpira kulingana na kiwango chake. Unajua mpira ni mchezo wa kushirikiana.
Alafu mchezo wa wazi, kila mtu anaona.
Ukumbuke. Ni mchezo waji, kila mtu anaona. Pale unapopigwa pasi kweli mtu anafungua kucheza mpira. Sisi tunacheza mpira mdomoni. Ahmed Ally anafanya kazi kubwa sana kuhamasisha watu tuje uwanjani. Kwa sababu gani?
Lakini angalia kazi ile.
Bado tuna moyo sisi tunakuja uwanjani.
Uhondo, niondo, na mimi kidogo tu basi nimwage huko.
Lakini leo hii tunafikia wakati tunatesana. Mimi leo mtaani naingia, sijui naingia kwa staili gani.
Kaka, angalia bango lime nyumbani.
Kuna kelele ukisikia, huyu anasema kocha amefanya sabu mbovu, huyu kocha hajafanya sabu,
Kocha mzuri.
Kocha mzuri.
Kocha mzuri, viongozi
huyu anasema
Nirudi kwenye
wanatukosea.
viongozi.
swala la kocha hapa.
Tatizo ni nini?
Kocha mzuri.
Nirudi kwenye swala la kocha.
Kocha hana shida.
Tusimtupie kocha lawama. Watu tulionao sio wa kocha, ile CV yake kufundisha hao watu. Kuna mizigo pale tunamjazia. Tumtupie lawama kocha, hana shida.
Wachezaji wa international player wanne wako benchi.
Tumletee watu. Yanga wana watu, mimi nakwambia mimi mshabiki wa Simba.
International player wanne wako benchi.
Yanga wana watu.
Lakini goli moja tu ndo tayari mshakata tamaa hivyo.
Goli moja nini, si hatufiki mbali.
Nyumbani hapa kaka.
Simba ya leo inacheza sio Simba anayejua mimi.
Tumechoka tayari.
Unaona?
Wanasema mmejitahidi hata hivyo, unajua.
Hatujajitahidi kwa hapa. Hapa tunakuja kuumizana macho tu hapa. Hakuna mpira tuliocheza hapo. Chama kafinya ngapi ka hapa watu?
Mbona mmecheza vizuri, mmetengeneza nafasi, hamjafunga, tatizo.
Nafasi unaweza kutengeneza, unaweza ukawa na nyumba lakini choo bora hauna. Una choo wewe? Hauna choo. Msako wa nyani ngedera haponi, ukitema kushoto nzee anatema kulia anafikia mate. Ndio hicho kilichofanyika pale.
Wale viongozi wafanye nini sasa?
Kinachofuata viongozi wao waazi, walete watu wa
Wametukosea, msimu ushaisha ukaka.
Kaka mkubwa, kaka na mimi nioje.
maana.
Nusu fainali hatutoboi.
Hamna shughuli.
Kaka mkubwa, blaza.
Haiwezi kufika mbali.
Hamna shughuli, msimu ushaisha.
Habadani asirani hata kidogo.
Mzee wa Uhondo.
Wataja Yanga, Yanga wanatoboa.
Yanga kwa hapa mechi ya kesho wanashinda. Mimi nakwambia hapa wanashinda kesho. Wanashinda kesho hapa mechi Yanga hapa. Mimi nitakuja uwanjani utanifuata hapa.
Kidogo.
Wanashinda hao mechi. Hao wanajua mpira ni nini. Sisi tunaleta propaganda kwa hiyo.
Bwana wewe unasemaje?
Yani kwa mimi binafsi kama mshabiki wa Simba, mi sina kadi, lakini mshabiki wa Simba. Ngoja waongee kwanza watu wamalize kwanza.
Leta utaongea, sio nataka kuongea.
Ngoja kwanza.
Utaongea mtu nataka kuongea.
Utaongea ngoja. Ngoja ambacho kinatusikitisha sio mashabiki wa Simba. Kwanza ndugu mtangazaji wa Uhondo TV, kwanza timu tuliokuwa nayo, naitwa Malata mzee wa Kimara, timu tuliokuwa nayo wazee wa Simba wote hawa Simba wenzangu. Timu kwanza mbovu. Kwanza kitu cha kwanza, timu tuliokuwa nayo mbovu. Tunawakumbuka kina Baleke, tunawakumbuka kina Kagere, tunawakumbuka kina Okla, tunawakumbuka yani misimu yote hao.
Misimu mitano iliyopita Kagere.
Nisikize, mimi mpaka sauti inanibana. Mzee wa Kimara Malata, naumia leo. Leo hii Simba Mwarabu kwa mara ya kwanza anashinda goli moja hapa. Kwa kweli inasikitisha ndugu mtangazaji. Tunaumia mpaka sauti zimebana. Hatuelewi imekoje kweje hapa.
Lakini nyinyi mashabiki wa Simba kabla ya mechi kelele zinakuwa nyingi, mkijiamini kwamba timu yenu itashinda, mkijitapa kwamba mtapata ushindi. Lakini baada ya mechi mambo yakiwa tofauti, mnakuja na lawama. Pengine kwa nini msikubali kabla ya mechi kwamba timu yetu ni mbovu?
Sio kukubali kabla ya mechi. Kwa mimi binafsi, siwaongelee wenzangu wa Simba wenzangu. Mimi binafsi nilishaonaga siku nyingi hii timu tuliyokuwa nayo ni mbovu. Hii mimi kama mimi binafsi siwaongelei hawa. Nilivyoona tu Baleke ameachwa. Nani kaachwa? Baleke na magoli, ndugu mtangazaji, magoli 9. Kwa kidunia huwezi kumwacha mchezaji kama huyo. Nikajua hapa tushaharibu. Kwa kweli ndugu mtangazaji, timu yetu tuliyokuwa nayo inasikitisha. Simba tunaipenda, ila leo hii tumefungwa kwa mara ya kwanza goli 1-0 afu nyumbani.
Hali mbaya.
Inasikitisha, ni aibu.
Mmechoka chakali.
Huyo mkurugenzi mwenyewe bosi wetu, sijui ni rais, sijui ni mstaafu Mo. Mo mwenyewe si hatumtaki kwanza.
Mo tena hamtaki?
Kwani Mimi naitwa Malata mzee wa Kimara.
anatoa mapesa.
Huyo Mo mwenyewe kama usajili unavyoonekana huu usajili wetu huu, sisi tunaumia, unajua leo wote
Ameinunua Simba unajua.
Ndugu mtangazaji, kwa hii Simba sio ujanja ujanja. Hii Simba imeingia robo finali mara ngapi? Nisaidieni.
Hii ya tano kaka.
Ndugu mtangazaji, mimi na akili, nimesoma darasa la 4. Sisi
Dakika 90 za leo zinapewa nguvu na Azania Bank, ambapo maelekezo ni moja tu, kuhakikisha kwamba unafika katika tawi lolote la Azania Bank uweze kufungua akaunti ili kuepuka kuweka pesa kwenye vibubu, kwa sababu tumeshatoka huko. Sasa hivi mambo ni bamba mtu kupitia Azania Bank. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Kesho ni Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tutakuwepo hapa bado, Azania Bank watushika mkono hapo katika jambo la kesho la Yanga dhidi ya Mamelodi, robo finali nyingine katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.